Kwanza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashabiki na wapenzi wa kazi za Pichichi popote mlipo, Tanzania na nje ya Tanzania. Of course tunaingia katika msimu wa Ramadhani. Msimu wa Ramadhani ndio msimu ambao ni sensitive sana kwetu sisi, kwa maana sisi tuna design nguo za stara na heshima, na watu wote washabiki wa nguo hizi popote walipo huwaga wanasubiria ikifika kipindi hichi, basi wanasubiri kuona Pichichi ameandaa kitu gani. Yes, this time bwana, tumekuja na mambo mazuri, mambo matamu matamu sana kuliko kipindi kingine chochote. Tumekuja na juba la Ramadhani. Juba la Ramadhani safari hii limekuwa tofauti sana. Why? Kwa sababu kitambaa tumekioda kutoka Uturuki. Material ya kitambaa ni amazing kwa sababu yanaendana na hali ya joto. Yes, lakini kitu kingine muhimu sana ambacho tumezingatia kipindi hichi ni kwamba kile kitambaa hakikunjiki. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mambo ya kupiga piga pasi na nini, safari hakuna. Unavaa tu juba lako, unawahi kwenda kufanya ibada au unaingia kazini au popote. Kwa hiyo jamani, sijui niwaambie nini. Yaani msilikose juba ila Ramadhani.
Kwa wabunifu wa mavazi au mitindo kama wewe, mwezi mtukufu wa Ramadhani nini inakuwa faida kwa hasa kwenye kibiashara?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka sana. Mwenyezi Mungu ameutaja katika miezi bora kabisa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kipindi hichi kibiashara pia alhamdulillah, iwe Mkristo uwe Muislamu, kwa kweli kila mtu anapata riziki. Huo unauza chakula, unauza nguo, unauza chochote, unapata riziki. Lakini labda tu kipindi hichi inabidi pia kwa sisi wafanyabiashara tusipandishe sana bei, kwa sababu hao wateja wana exist hata baada ya Ramadhani wanakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepoteza wateja wako kipindi cha Ramadhani, Ramadhani ikiisha huna tena wateja. Kwa hiyo tuweke tu bei ambazo ni friendly, sawa, lakini tutengeneze zaidi upana wa soko ili baada ya Ramadhani tuendelee kufanyaje? Kufanya biashara zetu. Naam.
Na kwa ubunifu wa mavazi, watumiaje fursa hii ikiwa ni wewe mmoja wapo ambao umeshakuja na unasema ni juba la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sisi tunasema kuna ile kauli mbiu tunasema made in Tanzania. Yes, tusiogope jamani. Kipindi hichi serikali yetu inatuhimiza sana kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Ukiwa na cherehani yako moja mbili pia ni kiwanda. Yes, jikite kudesign kitu ambacho ni kizuri, lakini usiogope kuambia watu kwamba hiki nimekitengeneza hapa hapa nyumbani. Ile tabia ya kuweka lebo za China wakati nguo umeitengeneza Tanzania sio sahihi sana. Tunatakiwa tujivunie vya nyumbani. Pichichi ni brand pekee ambayo imethubutu kuambia Watanzania kwamba hizi bidhaa zinatengenezwa wapi? Tanzania. Hatuweki lebo ya sehemu nyingine yoyote. Lakini ukija kwenye bidhaa zetu, ingia kwenye peji yetu Pichichi Turbans, utaona vitu vizuri vizuri vitamu, hata Dubai hamna.
Na kwa wavaaji wenyewe sasa wa mavazi yale ya stara?
Wavaaji bana, tunawaambia usinunue nguo kutoka nje ya nchi. This time kama ada, kama kawaida yenu, Pichichi Turbans, kona ya mtaa Muhonda na Nyamwezi hapa, gorofa la Harris House. Mje jamani, mje kwa wingi mpate vitu vizuri. Tumewaandalia vitu vizuri kwa watoto, kwa wakubwa. Mambo ni mazuri sana. Kitambaa classic kabisa kwa ajili yenu.